Bwana asifiwe watazamaji mahali popote mlipo, na wasalimu kwa jina la Bwana. Bwana asifiwe. Ni kipindi kingine, Jumapili njema, siku ya leo tunaposherehekea Pentekoste. Kwa hivyo nakaribisha katika mahubiri yetu ya siku ya leo. Bwana akubariki unaposikia mahubiri haya, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya siku ya leo ambapo tunakumbuka mambo makubwa ambayo ulifanya, ahadi yako kuu ambayo uliachilia maishani mwetu na ukaitimiza. Wewe ni Mungu wa ahadi na ahadi zako hazivunjiki. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu utazungumza nasi kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Basi wapendwa, leo ikiwa ni Jumapili tunayoita siku ya Pentekoste. Maana ya Pentekoste ni 50, yani 50. Maana yake ni kwamba kuanzia siku ya Pasaka, Easter, mpaka saa hii siku ya leo tunahesabu siku 50. Kwa hivyo ndio maana ikawa inaitwa Pentekoste, na wanafunzi walikuwa wamekusanyika mahali ambapo ni Yerusalemu, wakiwa pale wakiwa wameambiwa wangojee ahadi ambayo Yesu alikuwa ameweka ya kwamba wataweza kushukiwa na Roho Mtakatifu, na hii ndio ahadi Yesu alikuwa ameweka. Kwa hivyo siku ya leo tunaweza sema kwamba ahadi za Bwana hazivunjiki maishani mwetu. Na basi walipokaa pale, tunasoma katika Matendo ya Mitume mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwako wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana. Na sasa unapoendelea kusoma unaweza soma mpaka mstari mpaka wa mwisho, lakini nataka tu niachie hapo. Tunaona kwamba hawa ni wanafunzi walisikia maagizo ya Yesu Kristo ya kwamba wanapaswa waende wakae mahali pamoja. Wanapokaa hapo mahali pamoja ni mahali watasikia neno la Bwana, watakuwa wakijifundisha kutoka kwa Biblia, watakuwa wakiomba pamoja. Na katika hali hiyo, siku ya Pentekoste, wakati watu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali wakija maeneo yale kwa ajili ya mambo ya biashara na kadhalika, kununua vitu vyao, wakasikia watu wakizungumza kwa ndimi na lugha, na wanasema walipokuwa wakizungumza kila mmoja alisikia lugha yake inazungumzwa. Na walipokuwa wakizungumza pale, basi watu wengine walikosa kuwaelewa. Lakini nataka niseme ya kwamba mambo mengine ya kiroho watu wengi hawayaelewi na mengine hayawezi kuchunguzika, maana ni nguvu ya Mungu ilishukia pale. Na nguvu ya Mungu, wapendwa ama mpendwa mtazamaji, mahali ulipo, nataka nikuhakikishie kwamba nguvu ya Mungu hushuka mahali watu wanatii neno la Bwana. Nguvu ya Mungu haiwezi kushuka mahali watu hawatii neno la Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu hukaa mahali watu wako na utakatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu hakai kwa makanisa, anakaa kwa wanadamu. Maana sote tulipookoka basi tuliweza kupewa nafasi ya kupewa kipawa cha Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo mtu yote ambaye ameokoka, usio kadanganyika hata siku moja kwamba mtu wa roho ni yule wanaita eti makanisa ya kiroho. Hakuna mambo ya makanisa ya kiroho hapa, ni mambo ya kujua kwamba Roho Mtakatifu hudumu na huishi maisha mahali ambapo watu wamejitakasa, wametubu dhambi na wananuia kuishi maisha ya utauwa, maisha ya kuendelea kukaa karibu na Bwana. Kwa hivyo nataka nikuhakikishie mtazamaji mahali ulipo ya kwamba ahadi za Bwana hazivunjiki milele maishani mwetu. Kwa hivyo ujumbe wetu unazungumzia mambo ya ahadi za Bwana. Mahali ulipo, nataka nikutie moyo mchana huu na majira haya ya kwamba haijalishi yale mambo unayopitia, lakini ukiwa na Mungu na ukiwa unasubiri, maana pia kusubiri ni mojawapo wa tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunaposema kwamba ni vyema kusubiri, ni vyema kusubiri. Watu wengine wameharakisha maisha, wameharakisha hatua za maisha yao, ikifikia mpaka mahali wanafanya mambo ambayo hayastahili, wanafanya uamuzi ambao haustahili. Lakini tunaona wanafunzi wa Yesu waliambiwa wakae mahali pamoja, wangojee nguvu ya Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu wa Mungu akawashukia, wakakaa pale wakingojea. Kwa hivyo jamani, tunapokaa ili tungojee Bwana afanye jambo katika maisha yetu, tujue kwamba ni vyema tu practice ya jambo la kungojea. Hiyo ni fruit of the Holy Spirit, kungojea. Patience lazima tuwe nayo. Na tukiwa nayo tunasubiri kwa Bwana, maana Bwana anasema wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kwa hivyo wapendwa hawa Walipomngojea Bwana walipata nguvu, hata wakawa na kipawa cha kuweza kunena kwa ndimi na wakapata nguvu mpya, maana Roho Mtakatifu inasemekana anapokuja, anapokushukia, anakuwa ni wonderful counselor. Roho Mtakatifu wa Mungu anakupatia uwezo wa kutambua. Tukiwa na Roho wa Mungu tunapata uwezo wa kutambua hata kama mtu anataka kunidanganya, kunishawishi. Roho Mtakatifu wa Mungu atanishuhudia. Ile inaitwa kwa kizungu the spirit of discernment, atakupatia, maana ni Roho wa Mungu. Kwa hivyo jamani, tujiweke chini ya Roho wa Mungu ambaye atatusaidia hata maamuzi, atakusaidia. Na Roho wa Mungu akusaidii tu kanisani. Roho wa Mungu atakusaidia hata katika uamuzi wako mahali popote unapoenda, madukani, wapi, sokoni, wapi, Roho wa Mungu atakaa na wewe. Na ukiwa na Roho wa Mungu huwezi kusema jambo lolote. Wakati unatamani hata kama mtu amekukwaza kusema jambo, huwezi kutamka jambo lolote. Lazima Roho Mungu atakwambia hili usiseme. Lakini wakati hakuna Roho Mungu, ndio unakuta kwamba mtu anaropokwa anasema jambo lolote. Lakini tumkaribishe Roho Mungu na tutaishi maisha ya amani. Na pia wapendwa hawa walikaa pamoja. Ni vyema kukumbuka kwamba kama jamii ni vizuri jamii zisisambaratike, maana shetani akitaka kuharibu kanisa anaanza na familia. Lakini familia zikiishi vizuri, basi watu wa Mungu na wakishia mahali ulipo kwamba tukiwa na amani, basi hata tukiomba, ndio maana inasema katika Zaburi ya 133 ya kwamba tukiwa pamoja kwa umoja, hapo ndipo Mungu anapoamuru baraka na amani, na zinashuka kwa boma zetu. Watu wengi wanatafuta baraka, wanaacha wanatafuta baraka kwingine, lakini baraka ziko tukifuata neno la Mungu, tukiishi kwa amani, tukiishi kwa upendo na wenzetu, tukihudumiana pale nyumbani, tukiachana na mambo ya chuki, tukikaa pamoja, na si kukaa pamoja tupiga gumzo, lakini kukaa pamoja kusikia neno la Bwana. Ni vizuri kama familia pia kuja pamoja na kuomba pamoja. Sio kila mtu anaenda kuomba kwa bedroom yake, kila mmoja mnakutana pamoja mnaomba, maana kuna nguvu katika hali ya kukusanyika pamoja. Na neno linasema watu wawili watatu wanapokusanyika katika jina la Bwana, Bwana atawapa mahitaji yao. Kwa hivyo mahali mtakapoomba, mambo ya kutoka na kwenda kutafuta unabii hapa na pale, nguvu ya Mungu inapatikana hata katika nyumba yako ukiwa na imani. Maana tunaambiwa katika Mathayo 21:22 kwamba tukiwa na imani pasipo shaka, tukiomba lolote tunapata. Kwa hivyo neno la Mungu liko wazi, limetueleza. Sasa unakuta watu wengine wanaacha kusoma neno la Bwana na wanaenda kuonekaniwa hapa na pale. Mwishowe unakuta hizo baraka wanazipata leo, kesho tena wanarudi kwa shida, maana wamekosa kujua neno. Nguvu inapatikana kwa neno la Mungu, na Roho Mtakatifu wa Mungu anapaswa tumtafute. Tunamtafuta kwa njia gani? Kusoma neno la Bwana, kujitakasa, kuomba na kuuliza Mungu atusamee, ili kwamba tusiendelee kudumu katika dhambi. Maana mambo mengine pia tunayakosa kwa sababu tumedumu katika dhambi. Ndio maana Yoeli 2, ukianza kusoma Yoeli 2 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea mpaka mwisho, unapata kwamba watu walipata shida kuanzia mlango wa kwanza, lakini walipomrudia Bwana, Bwana anasema nirudieni na kwa mioyo yenu, na mimi Mungu anasema kwamba he will restore back, he will restore whatever was lost. Kwa hivyo ni vizuri kumtafuta Bwana. Hata katika nchi yetu ya Kenya tunaendelea kuuliza viongozi wetu ya kwamba wawe kama Yesu Kristo. Yesu Kristo alisema ahadi ya Roho Mtakatifu na akatimiza. Tunaona katika taifa letu la Kenya watu hawatimizi ahadi, lakini ni vyema kutimiza ahadi zile ambazo wanasema ili wananchi waishi kwa amani. Kwa hivyo nawaombea nikiwaambia kwamba Bwana awatie moyo, awatie nguvu, na kwamba ahadi za Bwana hazivunjiki. Ahadi zozote Bwana ameweka katika maisha yako yatatendeka, na wewe usijali, katika hali zote Bwana atakutenda mema. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.